Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Darasa letu la leo linazungumza kwamba wanyama hawa watatu wanafukuza mashaitani katika nyumba. Wanyama hawa watatu wanafukuza mashaitani katika nyumba. Hii ndio maudhui ya leo, walillahi alhamdu, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakwenda kuizungumza, tutakwenda kuieleza ili tuweze kuwafahamu wanyama gani hao ambao kwamba wanaifukuza mashaitani katika majumba yetu haya. Ndugu yangu, kabla sijawazungumza ni wanyama gani na ndege gani ambao hawa ukiwa nao nyumbani basi unafukuza mashaitani. Sisi wanadamu 90% ya maisha yetu wanayaharibu mashaitani. 95% ya maisha ya wanadamu, maradhi yetu chanzo ni mashaitani. Mashaitani ndio chanzo cha matatizo mengi sana ya wanadamu. Na tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, inna shaitanu lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan, kwa hakika sheitani kwenu ni adui, nanyi mfanyeni kwamba ni adui. Kwa hiyo maradhi yetu 95% basi chanzo ni mashaitani. Angalia kwenye mkasa wa Nabillahi Ayubu alayhi salam. Ayubu alikuwa na mali, Ayubu alikuwa na watoto, Ayubu alikuwa na afya njema kabisa, lakini wallahi lazim shaitani akaenda kumchezea Nabillahi Ayubu alayhi salam. Jambo la kwanza, mali zake zote zikasambaratika. Hii ndio kazi ya shaitani, shekhe. Si mali tu kusambaratika. Nabillahi Ayubu alayhi salam wakaanza kuondoshwa watoto wake mmoja baada mwingine. Yote ni mitihani hii anampa ili arudi kukufuru. Nabillahi Ayubu anapimwa, anapewa mtihani Nabillahi Ayubu alayhi salam. Ayubu hakuyumba wala hakutetereka na mitihani hiyo. Sheitani akaona haitoshi, akaenda kumpa maradhi, akampulizia, akamgusa mguso mbaya Nabillahi Ayubu alayhi salam. Ayubu sasa akawa anaugua maradhi, aliugua kwa muda miaka takriban 18 Ayubu, mpaka mke wake sasa ndio akawa mtumishi pale nyumbani kutumikia, ajue mume wangu atakula nini hiki, akawa anafanya mke wake birahma miaka 18. Ayubu alayhi salam yeye alinyosha mikono yake juu kuomba dua kwa Allah. Sasa ndio ukisoma katika Qur'ani kwenye surati Swati na surati Al-Anbiya, aya mwanzo nasema, wadhkuru abdana ayuban idh nada rabbahu anni masani yadhurru wa anta arhamar rahimin. Ayubu anamwambia Mola wake kwamba mimi amenifika madhara na wewe ndio mwingi wa kurehemu. Na hii Muislamu nikupe faida, dua hii ya Nabillahi Ayubu alayhi salam hapa, anni masani yadhurru wa anta arhamar rahimin. Wewe kama kuna mgonjwa wako ama mwenyewe una maradhi ya muda mrefu, unasumbuka, unahangaika, mmekwenda mahospitalini ameshindikana, msomee aya hii mara 71. Lakini wewe uanzi anni masani yadhurru, la, utaanza ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin masani yadhurru wa anta arhamar rahimin. Utakwenda hivi Sheikh, utakwenda hivi, au ya rabbi inni masani yadhurru wa anta arhamar rahimin. Kama ni wewe mwenyewe utaisoma hii mara 71 kumsomea yule mgonjwa, ama kuyasomea maji alafu maji akatumia yule mgonjwa. Hii alifanya Nabillahi Ayubu alayhi salam. Hiyo ya mwanzo. Nyingine anasema anni masani ya shaitani, anni masani ya shaitani wa nusbina. Abi Ayubu alayhi salam anamwambia Allah kwamba mimi nimeguswa au mimi nimepata madhara ya shaitani.
Kwa hiyo sheitani haya ndio yanatuharibia kila kitu katika majumba yetu. Na ndio maana jambo la mwanzo kabisa au njia ya mwanzo kabisa ambayo kwamba ya kufukuza mashaitani katika nyumba yako, yasiingie mashaitani katika nyumba yako, ni kusoma Suratul Bakara nyumbani kwako. Na haya ni maelezo ya Mtume Muhammadi kwamba mwenye kusoma Suratul Bakara nyumbani kwake sheitani anakimbia. Fa inna shaitani yamfiru albayt alladhi tuqra fihi Suratul Baqara, sheitani wanaikimbia nyumba ambayo ndani yake inasomwa Suratul Baqara. Kwa hiyo jambo la mwanzo kabisa, dumu na kusoma Suratul Baqara, mashaitani yanaondoka katika nyumba yako, wanakimbia, hayaingii katika nyumba yako. Sasa twende tukawaangalia hawa wanyama na ndege watatu ambao hawa katika nyumba yako kama unawafuga basi mashaitani hawaingii katika nyumba yako. Al-awwal, mnyama wa mwanzo kabisa, alqittatun, paka. Ukifuga paka katika nyumba yako, sheitani chawi haingii katika nyumba yako. Alqittatun, paka. Isipokuwa paka mweusi. Paka mweusi ndio mtihani, kwa sababu yeye kwanza mwenyewe anajimithilisha na sheitani. Alqitatul aswad, huyu ni mbaya, huyu ni mbaya, lakini sio wote wabaya, bali ana ishara zake ambazo tutakuja kuzieleza katika darasa lijalo. Lakini paka mweusi achana naye. Hapa unazungumzia paka wa rangi nyingine, lakini asiwe paka mweusi. Kwa hiyo ukifuga paka nyumbani kwako, basi wallahi ladhim sheitani haingii katika nyumba yako, kwa sababu sheitani mwenyewe huwa anamchukia sana mnyama aina ya paka. Kwa hiyo ukimfuga paka, basi sheitani haingii katika nyumba yako. Huyu ni mnyama wa kwanza katika wale watatu ambao leo tunakwenda kuwazungumza. Wa kwanza ni paka, lakini asiwe paka mweusi. Huyo wa kwanza, huyo ni mnyama wa kwanza. Wa pili, adikun. Adikun, kuku, yani jogoo. Ukifuga jogoo nyumbani kwako, basi walillahi alhamdu, shetani wanakereka sana, shetani wanatukia sana akimuona jogoo. Na kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba jogoo pale anapoika pale kokoliko, anapoika pale, basi inapendeza wewe ukafanya dua, kwa sababu yule jogoo anapoika anakuwa amemuona malaika. Jogoo huwa anamuona malaika. Kwa hiyo akiwika, wewe ndugu yangu fanya dua pale, inshallah dua yako inakuwa ni mustajaba. Jogoo pindi anapowika, jogoo anapowika anakuwa anamuona malaika. Kwa hiyo ukifuga jogoo katika nyumba yako, basi sheitani wanawatukia, sheitani wa hawapendi, na nyumba hiyo mara nyingi sheitani anakuwa haitembelei. Jogoo shekhe, jogoo leo wengi hatujui katika haya shekhe wangu, wengi katika haya pia fahamu maskini Mungu. Jogoo ukifuga basi faida yake mojawapo, achilia mbali faida ya kitoweo, faida nyingine ni hiyo. Na ndio maana kuna muda fulani unaweza ukamuona jogoo kuku hawa, utaona wanalia, yaani kama vile umeona kitu fulani, unashangaa, huyu kaona nini huyu? Huyu kaona nini huyu? Kuna viumbe wanawaona wewe uwaoni. Wanapowaona viumbe wale viumbe wanawaogopa, hawako huku hawa. Kwa hiyo wanapofanya vile, wale viumbe wanakimbia. Ndio utamuona sometime jogoo labda kukwata kuku hawa. Wengine wa kawaida utaona wanahangaika kama vile kuna kitu wamekiona. Unajiuliza hawa wamekiona nini hawa? Kuna nini kwani? Kumbe kuna viumbe wanaviona ambavyo wewe huvioni. Kwa hiyo mnyama wa pili ndugu yangu katika imani ni jogoo. Mnyama wa ndege wa tatu au mnyama wa tatu ambaye kwamba huyu sheitani anamuogopa na hampendi, al-hamam, njiwa. Njiwa, ile sauti yake inawafukuza mashaitani. Ile sauti yake njiwa ile inawafukuza mashaitani. Kwa hiyo mwenye kuwafuga wanyama hawa watatu hawa, faida zake ndiyo hizo katika nyumba yako. Ukiachilia mbali Suratul Baqara ambayo Mtume kaieleza, ukiisoma hii inafukuza mashaitani, basi na hawa ndege watatu, hawa wanyama, mnyama huyu na ndege hawa wawili hawa, kama nyumbani kwako unao, walillahi alhamdu, kwamba jogoo tumemweleza na njiwa ile sauti yake inafukuza mashaitani. Inshallah, kwa maswali, kwa maoni, namba ya simu ni 0740 50 34 54, 0740 50 34 54. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.